Sare.
Halafu Chagamba, mimi nashangaa sana.
Nini?
Chagamba, unajua umeona Yanga? Yanga kwenye mic yako. Chagamba unaongea ujinga sana kwa sababu yani mafanikio ya kumfunga Simba yani amepitiliza. Mara nyingi aongei mpira.
Ndio.
Lakini kwa mshabiki wote wa Simba akiwa anaongea mpira au akiwa anaongea tahadhari ya mechi au akiwa anaongea mona tahadhari yote labda furaha ya kupitiliza ya mechi, Yanga kwao linakuwa funzo sana.
Okay.
Umeiona hii ya Meja? Hiyo ameenda kuikalia chini. Kwa nini hawa wanafurahi mapema?
Nini nyuma?
Nini nyuma? Yaani Yanga wana ujinga mwingi tu kwenye maiki kwa sababu wana haki. Si ndio utani?
Washakupiga piga hata hivyo.
Washatupiga, ndio utani, ndio maana wakiongea wanaongea vingi vya kukera.
Ndio.
Si ndio? Lakini wewe unavyoongea kitu ambacho wao wanahisi hiki kinaweza kuleta shida, wanakifanyia kazi, wanakikalia chini.
Lazima kikaliwe chini kwanza.
Kwa nini wanajiamini Meja hawa?
Yaani
Hebu mfungue huyu, huyu naye anachekelea, huyu anachekelea, huyu anachekelea, hapa kuna kitu hapa.
kuna jambo hapa. Hapa kuna jambo hapa.
Na mimi nakwambia ukweli, usibabaike. Usibabaike na muungano. Yanga washaanza maandalizi. Haki lillahi Chagamba na hapa.
Tayari.
Na sio leo, wana siku kama tatu nyuma.
Tatu.
Tatu nyuma.
Shughuli shamba. Mambo ya usembe au nini? Usembe.
Utajua wewe mwenyewe, lakini nakwambia Yanga washaanza maandalizi ya derby. Sio mechi ya leo na Azam, hapana.
Tarehe 3.
Yaani hii mechi ya leo ya Azam wao wenzako wameiweka 50-50.
Kitakachotokea kitokee.
Ikiwezekana poa, kama haijawezekana poa.
Isiwezekana fresh, tunarudi sasa.
Lakini si target yetu ile pale. Na hiyo target ya tarehe 3 Yanga washaianza.
Na wanajua kwamba bwana
Yaani siku tatu nyuma Chagamba. Wapo waliopana.
anabana nini?
Na wapo waliokanyaga.
Ali ai.
Inakupa hiyo. Hey, sasa nasemaga natoaga kodi. Hiyo sasa ndo nakupa lili kabisa, afu wakatae. Wakatai.
Waya.
Hey. Alafu na watu kweli, na watu kweli, na watu kweli.
Hatari. Ndio maana kumbe una
Umeona? Na watu kweli. Sasa sisi tunapochekelea Meja, si ndio? Wao washajua. Wao unapofikiri kipindi ambacho sisi tupo kimya. Umeona tunatafuta jibu, Yanga alikuwa hajui kama mechi Meja. Kwa uongozi wa Simba, watu kama hapo bungeni, nani pale anaweza kukaa na siri? Wewe vipi wewe?
Walikuwa washatoboa.
Wewe wale wanajua, ndio maana wale wanamume waliwashusha mapema.
Kwa walijua, walikuwa washafahamu.
Yaani wewe unatangaziwa uwanja Meja, si ndio? Kuna 70% unaweza kukuta zako uwanja wa Meja tayari washafanya mazingira yao.
Mgeni anajua. Waliambiwa mapema.
Hapo nakuangalia tu. Alafu ogopa sana mechi ambayo sisi tunaupiga kelele. Zinakuwa nyingi, ndio ile mechi tunakula goli 5 naikumbuka ile. Wao walikaa kimya kama hivi. Sisi kama kawaida Hakimu yupo mkandaji.
Na Meja.